Dina ni mama wa marehemu. Kweli kitendo nachofanywa sijapenda. Mimi mwanangu amefariki, ni Muislamu, lakini mwanaume ambaye alinikuta kwenye mahusiano na mtoto wangu anang'ania mzike mwanangu, aliyokuwa mimi mwanangu ni Muislamu na alinikuta na mtoto, na mtoto mwenyewe sio Mtanzania, mtoto ni Mwarabu, huyo baba ni Mchaga, anang'ania anasema mtoto ni wake. Haki iko wapi? Hawa kina ndio tu kwa sababu ya hela.
Dina tulia wewe, hebu tulia. Dina tulia ujikaze. Tulia ujikaze. Sawa. Tulia ujikaze.
Nahitaji mwanangu azikwe Kiislamu jamani.
Mwanangu sio Mkristo jamani, mwanangu ni Muislamu. Alinikuta na mtoto wangu mimi. Alinikuta na mwanangu mimi. Kwa nini mwanangu azikwe Kikristo wakati ni Muislamu? Jamani.
Acha pressure. Acha pressure. Acha pressure. Utapoteza haki zako za msingi.
Mzazi mwenzio ambaye anayetaka akamzike mtoto Kikristo, mliachana naye kwa muda gani?
Sio mzazi mwenzangu. Alinikuta na mtoto wa miezi 2 nikawa naye kwenye mahusiano. Sio mzazi mwenzangu na sijazaa naye. Siishi naye na sijawahi kuishi naye hata siku moja, hata kwa saa tu sijawahi kuishi naye.
Ilikuwaje hadi ikafikia hatua hii ya yeye kutaka kumnyang'anyia mtoto?
Mwanangu ni mweupe, yule baba ni mweupe. Wakati tunaingia kwenye mahusiano, sisi kwetu maisha yetu ni duni. Wakati tunaingia naye kwenye mahusiano aliniambia anahitaji mtoto. Nikamwambia huyu mtoto siwezi kugawa damu ya mtu, huyu mtoto ni wa mtu. Akanambia nyinyi kwenu hamna pesa, pesa ndio inayoongea. Baada ya hapo alitoweka, sijawahi kumuona tena. Nashangaa sasa hivi mwanangu mimi anafariki, anakuja anasema mtoto ni wake. Kweli naweza nikabeba mimba miezi 9 nikampa mtoto ambaye sio wake? Na hali ya kuwa amenikuta na mtoto na anyonyesha mtoto wa miezi 2 kweli? Hapana, sio sahihi. Baba wa mtoto anaitwa Fakiri Nurudini. Anaitwa Fakiri Nurudini. Mimi mama ndio ni Mwarabu, sio Mtanzania. Ni Mwarabu kabisa. Shangazi yake anaitwa Atun Nurudini, babake mkubwa anaitwa Dino. Kiukweli yani hapa nilipo nimechoka kichwa, nipo kwenye msiba wa mwanangu, sijamhifadhi, sijamstili. Mtu anatoka huko alikotoka anakuja kuniumiza kichwa, bado sijapona, bado msiba mbichi. Kweli jamani, hapana, sio sahihi.
Mmejaribu kwenda vyombo vya kisheria?
Vyombo vya sheria vya nini kaka yangu? Yule sio baba yake. Nampeleka kwenye chombo cha sheria cha nini? Mimi ni Muislamu, mwanangu ni Muislamu. Mwanangu anahitaji kufanyiwa ibada katika ibada zote na misingi ya ibada ya Kiislamu inavyosema. Mwanangu sio Mkristo. Nampelekaje kwenye vyombo vya msingi?
Kwa jina naitwa Hanafi Shabani Isa, ni imamu wa msikiti huu ambapo mwili huu umeletwa kwa niaba ya kufanyiwa ibada na taratibu za mazishi. Kisheria, mtoto akizaliwa nje ya ndoa huwa ni mali ya mama. Kwa hiyo mtoto atafata dini ya mama. Kwa hiyo ikiwa mama ni Muislamu, basi mtoto aliyezalika nje ya ndoa atakuwa ni Muislamu kufuata mila ya mama yake. Na ikiwa yumo ndani ya ndoa, basi yule mtoto atafata mila ya baba yake, sababu inakuwa ni mali ya baba. Lakini akiwa yupo nje ya ndoa inakuwa ni mali ya mama. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtoto huyu inabidi azikwe kwa mila na desturi za Kiislamu na sio nje ya mila na desturi za Kiislamu, kwa sababu mtoto huyu ni wa Kiislamu kutokana na misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa sababu tunaambiwa kwamba mtoto akizaliwa nje ya ndoa anakuwa ni mali ya mama. Kwa hiyo itaangaliwa dini ya mama ni dini gani. Ikiwa mama ni Mkristo, basi mtoto atakuwa dini ya Kristo. Lakini ikiwa mama ni Muislamu, mtoto atafuata dini ya mama kwa sababu yupo nje ya utaratibu wa ndoa. Hivyo basi nikuombeni na nikutakeni kwamba mtoto huyu azikwe kwa mila za Kiislamu na sio nje ya mila ya Kiislamu. Hiyo ndo kanuni na taratibu za dini yetu ya Kiislamu.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka Cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola.
Vitambaa vya mapazia kwa mafundi sofa, kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.